Karibu sana ndugu mtazamaji. Leo tumesafiri kutoka tulipokuwa, tumekuja mahali hapa si kwa bure. Ni katika hali ile ya kukutafutia taarifa kila kinachojiri kila siku. Na kama unavyoona leo siko peke yangu, niko na ndugu yangu hapa. Atakwenda kujitambulisha anaitwa nani na kwa nini tuko hapa. Karibu sana mpendwa.
Kwa majina wananiita Bia Mungu Shamavu, na tunataka kuongelea juu ya Welcome Corps, na hii ni program ya mupya ambayo Joe Biden na Kamala Harris wameleta. Ilikuwa haiko hapa, ni program kabisa ya mupya sana juu ya kuleta wakimbizi. Hii program inatumika namna gani? Hii program inakamata watu tano. Kama uko na watu tano ambao wanaaminika, wana vitambulisho, ana green card, ana citizenship, iko na social security, anapasha ku apply kuleta wakimbizi. Ni kusema nini? Hii program kwa kuingia ndani unajiunga na Welcome Corps, unaandikisha jina yako, unaandika email yako. Ukishamaliza andika email yako na jina yako, watakuwa wanakuletea habari, na kama uko na maulizo unauliza. Hapa ni mbele haujajiunga, lakini unaikuwa tu mgrupe ya kupata habari, maelekezo kamili. Ukisha kuelewa kitu Welcome Corps inafanya, unajiregistre sasa kupata training. Training ni mazoezi ama mnapata mafunzo gisi mtakuwa mnapokea wakimbizi. Bakisha kupatia ile mafunzo gisi ya kupokea wakimbizi, kuna masharti za kufanya. Kila mkimbizi moya watakuwa wanakucharge $2775 njo kila mkimbizi moya. So ni kusema kama ukishamaliza hizo michakato zote, ujue kama utakamata sasa, kama unataka kujiunga muile grupe ya watu tano, unapasha kukua na hizi vitambulisho vyako vyote. Ukishakuwa navyo unavituma ku Welcome Corps, wanaenda kufanya background check. Background check ni kusema wanaenda angalia kama wewe haujawahi kufanya criminal, hauna record ya mubaya, haujawahi kuua mtu au haujawahi kufungwa, ama unaona hivi ya matike, saa zingine unafanya aksida vya vile, banataka kuangalia kama haujawahi kufanya vile. Ukishamaliza bakakukubali ukapita ku background check, bana sasa kukwambia muende mujiunge watu tano. Mkishamaliza kujiunga wale watu tano, kila mmoja sasa anaenda kuleta mtu. Mtu gani mtaleta? Mnapaswa kuleta mtu mwenye ni mkimbizi. Huyu mkimbizi iko muka, haijalishi kwa siku mbili siku tatu, lakini kama ashapata zile vitambulisho vyote vya mkimbizi anaruhusiwa kukuya. Ni kusema anakuya. Kisha fika hapa, ule mwenye anamuleta anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni rafiki yako. Ukafika hapa Marekani ama ule mkimbizi akafika hapa Marekani, haiko mtumwa na haiko mtu wako. Ni kusema kama yeye ni Mkristo ataenda kukanisa kama kawaida. Kama yeye ni Mkristo, wewe uko Muislamu, hautamwambia oh, nimekuleta hapa ni lazima ukue kukanisa yetu ama kumoske yetu. Hapana, utakuwa huru kufanya kila kitu najisikia bila kufata maneno za mwenye alikuita. Ni kusema kia lazima Kenya atafanya nini? Ule mtu kukuita kuko limite yake, kuko vitu vyenye atafanya. So kia kwanza ataenda kukupokea ku airport. Kia pili ataenda kukutafutia fasi ya kuishi ama nyumba vya vile, atiamo matela, vitanda, mkuwe chakula vya vile. Kitu kia tatu atakuwa na kubeba kuma appointment na kukuya kukuangalia, njo zitakuwa kazi zake zile za kukusaidia na kukutafutia kazi. Ule mtu ndio anapaswa kukutafutia kazi. So kuko Vitu vyenye hawezi fanya sababu hajue fasi ya kuvitafuta, lakini usafiri wote wewe sponsor wewe ndio utafanya. So unaweza kuwa haujue office, me watakusaidia. Office yetu ya NICE itakusaidia kwa vitu vitatu hivi au vinne. Itakusaidia kuenroll ule mtu ku RCA. RCA ni Refugee Cash Assistance, manake ni msaada wa pesa kwa wakimbizi. Ofisi ya NICE itakusaidia kumwandikisha pale kama mkimbizi, naye anakuwa anapokea zile pesa, lakini haiko NICE ndio itakuwa inaenda kumtwala kunyumba. Wewe pekee wewe ndio utakuwa unafanya nini? Wewe ndio utakuwa unaenda kumubeba ku office, na kama kuko shida, kama kuko pesa zake, wewe ndio utakuwa unaenda kuzimtwalia. Naweza.
Okay, swali lingine ni kwamba hao watu watano ambao wanatakiwa wawe kwenye kundi moja, wanatakiwa wote wawe raia wa Marekani au wawe na uhalali wa kuishi?
Asante sana ndugu yangu. Mimi nafikiri ulizo mzuri sana na uliza vizuri. Kukuwa mu ile group ya watu tano kuna sharti kama vile anasema. So sharti ya kwanza, unapasha kuwa unaishi hapa Marekani miaka tuseme 2. So ni kusema ulishapata green card. Hiyo green card kila moja mwenye anaishi Marekani anajua mimi naongea nini.
Ndio.
Ni kusema unapasha kuwa ushakuwa na green card ama uko na citizenship. Ndio kusema uko na ile permanent resident na uko na citizenship, wale una uraia.
Una uraia.
Ni kusema inawezekana unaweza kuleta ndugu yako.
Asante sana ndugu yangu, tunashukuru jinsi unavyoendelea kufafanua. Swali la pili ambalo watazamaji wanauliza ni kwamba nini kinahitajika kama document? Mtu ambaye anajiandaa kwa ajili ya kumuita ndugu yake kutoka Afrika aje Marekani, anatakiwa awe na nini?
Mimi nafikiri kama document sio ya nguvu sana, sababu kila mmoja mwenye iko hapa Marekani iko legal, iko na document zenye zinamwacha kuwe hapa Marekani. Ni kusema saa vile niliwaambia kumwanzo, kama mtu mwenye iko na permanent resident anaweza kuita ndugu yake. So acha niseme kama anapasha kuwa iko na ID na anapasha kuwa iko na green card, na kama hana green card ndio iko na uraia tuseme, anapasha kuwa iko na rekodi ya mzuri, manake hana zile ma DUI, zile ma TKs, havute bangi, hakunywe pombe.
Passport.
Anaweza kuwa swata anakunywa pombe lakini na kiasi pia, so hapitilizi.
Apitilizi.
So ni kusema huyu mtu anapasha kuwa iko na rekodi ya mzuri, kisha iko na sababu anapasha vipande vishuke kuonesha social security yake. Akisha vipana bana bibeba ku government, anaenda ku government ku check ile Welcome Corps itakamata. Ukisha tuma ile mavitambulisho vyako pale, Welcome Corps itakamata vile vitambulisho, inaenda kucheck, ndio wanaita background check.
Yes.
Wanakufanyizia background, waangalie kama huyu mtu haiko na shida fulani yenye anafichika. Wakishajua kama hakuna, banakutumia message kama bamekubali vitambulisho vyako.
Kwa hiyo gharama zinakuwaje kwa process nzima? Ina maana kuanza mpaka kumaliza, gharama gani au ni kwa bure?
Sio bure, nafikiri kama sio bure, na kila mtu anajua kama sio bure, ni kulipa, na tena pesa nyingi, sio kama pesa kidogo, sababu hata hiyo mtai kama muko family size ya watu 10 utapana dola 12,700. So ni kusema hata hizo pesa ukazipatia mtu Afrika anaweza anza maisha, ile ni mtaji tosha. So ni kusema kama kweli sio bure, kila mtu mmoja anapasha kuwa anatoa dola elfu mbili mia, 2270. So Kiswahili changu kiko nguvu sana, lakini iko 2270 dolari kukichwa moya.
2200. Watakuelewa.
Ni kusema kama unaitisha familia yako yenye iko na watu 10, unakamata zile pesa times watu wenye utaitisha, lakini sio bure, ni kulipa kabisa.
Okay. Kwa hiyo kuna swali lingine ambalo tunaulizwa na ndugu watazamaji.
Oh, nilisema ni 2275, si ndio?
Okay, 2275.
2275, 2275.
Okay.
Yeah.
2005, 2200 75.
75 njo kichwa ya kila mtu.
Ndo kichwa cha mtu.
Ya, ni kusema unatayarisha tu 3,000 itakuwa vizuri zaidi.
Aha, okay.
Yeah.
Okay, sasa process inachukua muda gani ili mtu aanze mpaka amalize, mtu atoke Afrika afike hapa Marekani? Process inachukua muda gani?
So sa vile nilikwambia biko easy sana. So, tuseme gouvernement ya Joe Biden na Kamala Harris walikamata kama ni njia itakuwa ya mfupi ya kukaribisha wakimbizi wakuje hapa. Process iko mfupi na iko mbio. Ni kusema unapasha kwanza kujaza hizi mamichakato za kujaza ma file za kuonesha mapapier za kwenda ku background check, vile vitakamata tuseme wiki 3, 3 semaines, vinakuwa vimeisha.
Yes.
Mnaenda ku ya pili sasa. Ya pili mnaenda sasa ku apply. Ku apply munatuma mapapier, okay, tunataka sababu kuko website yenye mtakuwa hako nye wenye mlijiunga fasi moja. Sasa muna apply, ikishaenda kule inakamata miezi 2 au 3, ule mtu anapasha kuwa iko hapa, au kama ni watu wengi mliitisha wanapasha kuwa waisha fika hapa. Ni kusema ni process yenye anakamata muda mfupi sana, mfupi kabisa.
Muda mfupi. Ndugu yangu mtazamaji, ni kama unavyosikia, hii ni fursa. Ni kwako wewe, baada ya kuangalia ama kutazama video hii uanze mchakato, kwa sababu hii sio ya kuchelewa. Umeambiwa kwamba ni miezi miwili. Miezi miwili unamtoa mtu Afrika anafika Marekani kihalali na baadaye anapewa dokumenti zake.
Lakini kuna masharti.
Masharti yake ni yapi?
Kuna masharti, ule mtu anapashwa kuwa ni mkimbizi.
Okay. Swali lingine ni kwamba, ndugu mtazamaji, ni kama unavyomsikia ndugu yetu anavyoelezea, ni kwamba hii ni fursa sio ya kukosa. Ni wewe kufanya maamuzi, uanze ili usichelewe. Ndugu zako waliopo kambini, masharti ni kwamba awe mkimbizi kwanza. Ina maana huwezi kumchukua mtu yoyote, ni lazima awe mkimbizi ili aweze kuingia katika vigezo hivyo. Swali lingine ni watu wanaohitajika ni wakimbizi kama ulivyosema. Sasa ina maana ni mkimbizi ambaye amekaa kambini kwa muda gani, au ni mkimbizi tu awe na ile kadi ya ukimbizi? Ni mkimbizi wa aina gani? Ni wa muda gani? Amekaa kambini kwa muda gani?
Okay, asante. Haijalishi. So mimi najua batu ba mingi walikuwa mkampo, hata mimi nilikuwa mkampo moja, na mara mingi mimi nazoea kutembelea makampu. Haijalishi mkampu, kisha pata vile vitambulisho unaweza vipata swate. Kuko wenye wanafika mkampo wanavipata mu miezi 3, miezi 2 wanakuwa wamevipata. Ukishapata vile vitambulisho vyote unaweza kuya. Ili mradi tu upate mtu mwenye ndugu yako mwenye iko na ile moyo wa kukutolea zile pesa na uko na vile vitambulisho unakuya. Haijalishi muda gani umeshamaliza kule.
Asante sana. Na hiyo sheria inategemewa, umesema sio sheria, huo mpango unategemewa kuanza lini? Hivi umeanza kutumika au kuna muda ambao wameutenga kwa ajili ya zoezi hilo?
Aulizo ya mzuri sana hii muda walishaanza leta watu wao nini. Kama vile nilikwambia kuko sherti ya kwanza. So sherti ya kwanza ni kuenda kuvisite Welcome Corps. Ya pili unaandika, una register jina yako mule, unatia email yako. Unakuwa unapata habari zenye zinaendelea. Kia tatu unatuma sasa zile ma information zako kama unataka kujiunga na wale watu 5.
Okay.
Sa, lakini ile ya kwanza hayo hata kama hautajiunga na watu 5 unaweza tu ingia, unakuwa unapata habari. So ni kusema ukishamaliza pale njo banakupatia training. Sababu usiwaze kama utakuwa we mwenyewe, hautakuwa we mwenyewe, utapata training ya gisi vile vitu vitakuwa, gisi utakuwa unapokea watu, gisi vitakuwa. Ukishamaliza pata zile training zote, njo sasa unaenda sasa wanakupatia okay, uende utakuwa anza pokea watu. Ni kusema hivi process ita dependre na weye mwenyewe, lakini kwa sasa hakuna venye walishaanza leta watu. Bataanza kuleta watu katikati ya hii mwezi wa 3. Manake ya hii mwezi wa 4, sorry. Katikati ya hii mwezi wa 4 I believe watu wataanza, sababu walisema katikati ya hii mwaka Njo batu yote bataanza, bale balijiunga bataanza kupokea watu kukuya hapa Marekani.
Okay. Okay. Sawa, umesema ni kujiunga na Corps. Hiyo Corps mtu taratibu ziko vipi kwa ajili ya kujiunga na Corps?
So kujiunga na Corps na Welcome Corps, kujiunga na Welcome Corps hailombe sharti zozote, kinalomba tu ukuwe na vitambulisho vyako. Ukishakuwa na vitambulisho vyako unafanya ile processes gisi nilikwambia, unaenda kumtandao, unajienrôler pale, unajiandikisha jina yako pale, unakuwa unapata information. Kama uko na ulizo yoyote unaweza uliza pale. Kama nao biko na mara mingi sie ndio tunakuwa na maulizo, tunauliza bana kujibia. So ukisha maliza ukakuwa intéressé sasa njo natafuta benzenu batano benye banaaminika.
Ya, ina maana Corps wana ofisi, wana sehemu ambapo mtu akienda anachukua address anaweka, alafu anawafikia au unatafuta kwenye mtandao, inakuwaje?
So ulizo ya mzuri ile, lakini kitu moja nilitani kwambie kama Corps wana office yao, wana kila kitu, lakini kama unataka kujiunga kuna vigrupe fulani fulani. Mkisha kuwa na grupe zenu, kuna office mtaenda nako. Na kitu kenye nitaka niangazie hapa, mina sababu najua isikie leta maswali za mingi mingi. Hii Welcome Corps haijalishi, haiseme kama hautapata msaada, utapata msaada wa government. Wewe kazi yako utakuya kuleta tu mutu. Ukishaleta ule mutu unamubeba kushirika sasa, kumashirika sasa vile unaweza kuwa sababu wewe haujue kwenye banapata pesa, haujue kwenye utapata pesa za kumlipia nyumba. Kazi yako ukishamkaribisha utamubeba kumashirika, utamubeba kushirika swate kushirika letu la Nice, unamubeba pale, banamuenregistre kama new refugee, banamuenregistre kisi ya kupata RCA, Refugee Cash Assistance, wanamutia ku RMA, Medical Refugee Assistance. So ni kusema hivyo vyote vyote haiko nyie ndio mtavifanya, ni shirika yenye tavifanya, lakini nyie ndio mtamubeba pale. Manake kuko sijue kama uko na ulizo ingine ya zaidi, sababu kuko kazi yenu, kuko limite yenu nyie Welcome, bale batu batano biko na limite, biko na vitu vyenye banapasha fanya na vyenye habawezi fanya, shirika ndio itavifanya.
Okay. Na shirika ikifanya gharama zinakuja kwa nani? Zile gharama?
Okay, kama mimi nasema kama ataenda kushirika ni kusema anaenda kupata msaada. Shirika haiseme itawatia kwa gharama, lakini shirika itawasaidia kukuwa napatia ule mtu pesa.
Oh.
So inamsaidia kukua juu nyie hamuna nafasi, mtamleta, mtalipa pesa, me hamuna zile mtakuwa mnamlipia nyumba mpaka aelewe. Ndio maana shirika hayo mtamubeba kushirika juu imsaidie ikwe inamupatia pesa za kulipa nyumba kwenye mtamtafutia.
Okay. Hapo imeeleweka. Nafikiri ndugu mtazamaji umeelewa jinsi anavyoelezea. Kuna maswali mawili ya mwisho ambayo tunakwenda kumuuliza ndugu yetu. Kama alivyoeleza ni kwamba yeye anafanya pale Nice. Kwa hiyo hizi taarifa ni taarifa kabisa za ofisini, sio za kuokota mtaani. Ni kitu ambacho anakijua, anakielezea kwa sababu amekisikia na ameambiwa kulingana na kazi anayoifanya. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kuleta watu wangapi?
Okay, mimi nafikiri mtu anaruhusiwa kuleta watu selon na uwezo wake. Sababu vile nikwambia pesa za kila mtu, kama uko na milioni unaweza leta watu, lakini mara mingi hii haiko business. Mimi nataka nibafasirie mzuri, hii kazi haiko business, sababu isikie sikilikana ulileta mtu ase acha nilete huyu mtu akuye mkanisa yetu. Hapana, ile ni kosa. Ukaleta mtu, ule mtu hadepende na vyako. Usikie leta mtu mwambie mimi nataka na wewe ukuwe muporo, mimi nataka na wewe ukuwe mkatoliki, mimi nataka ukuwe natupigia gitari juu likuya ubakia hapa. Hapana. Ukaleta mtu, ule mtu wewe ni msaada, wewe uko sponsor, una sponsorize mtu manake unamchukulia na zile pesa zenye utapana. Kenye mimi najua wewe unaweza fanya fundraising, unaweza fanya watu wakuwe wanakusaidia juu ulete mtu.
Okay. Oh.
So ile inaruhusiwa, lakini ule mtu mwenye utaleta usikie mfanya sana ni mtumwa wako, we si nilikutosha Afrika vya vile ni hapana, sio hivyo.
Awe esclave.
Ndio maana ukapatikana kwa ile utakuwa uko mshida. Ndio maana Kwanza mbele wanze leta mtu hapa, wakatakutia mu training na hizi maneno zenye niko nakwambia, watakia kuzikwambia usikie zianguka mu juu leta mtu hapa sasa unataka mzikalia kukichwa, asifanye kitu, asiende fasi mpaka nani alikupatia ruhusa? Wewe uko tu pale, uko tu mtu wa kumsaidia, uko sponsor wake, kwisha.
Ni kama umesikia unavyosikia ni kwamba kama kuna watu ambao wamejiandaa na pesa yao kwa sababu wawaite watu ili baadaye waanze kuwakandamiza hapa Marekani, ina maana wawafanye wale watu wasio na sauti. Akisema kitu anakuambia mimi si ndo nilikuleta, nitakufanyia hiki. Ina maana unakuwa unamuendesha mtu hawezi kuongea kile anachofikiria. Hilo aliruhusiwi katika zoezi hili. Na swali la mwisho kabisa ambalo tuko nalo ni vitu gani ambavyo mtu ambaye yupo kwenye process hatakiwi kufanya?
Kenye nilikwambia, kenye mtu kama iko ku process apashe kukifanya, ule mwenye iko kule ku kampi ama kule kukimbizini, kule ku camp de refugie, kwanza anapasha kuwa ni mtu mwenye iko na reputation ya mzuri.
Yeah. Kambini. Okay.
Sababu gani? Sababu ule mtu akafika huku iko kukichwa yako, ule mtu akakamata deni hakulipa, wewe ndio watakuya kushika, sababu wewe ndio unamjua, wewe ndio ulimleta.
Ndio.
Okay? So ni kusema ukasponsorize mtu, unapaswa kwa juu habari za ule mtu zitakuwa zinakuja kwako. Unapaswa kuhakikisha kwanza mtu mwenyewe iko
Na behave
na behave mzuri, iko na roho mzuri, iko na tabia mzuri. Na kama nakuya hapa, sasa vile nilikwambia, hata kama wewe uko mizilima, kama anataka enda kuwaporo hawezi kumoblige.
ana uhuru wa kuchagua.
Ana uhuru wa kila kitu chochote kile. Ana sio oh, nilikuleta na we unalala ukukuya kumoske.
Sio wewe unatakiwa nilikuleta.
Hapana. Ulilala ukwenda kukanisa nini vya vile.
Hiyo haipo hiyo.
Ile haipo, nitakurudisha, hauna ile hauna uwezo, wewe ulileta.
Una uwezo. Umeona?
So haina ile uwezo.
Yeah, nafikiri mnaelewa. Na kama kutakuwa na maswali baada ya kutazama video hii, nafikiri tutamrudia ndugu yetu ili yale maswali ambayo utaniuliza nitayaleta kwake ili aweze kujibu zaidi, aweze kufafanua.
Maswali zote zenye mtakuwa nazo tutazijadiliana, na kama sitaweza kujibia nitaenda tena kule ku ofisi. Nafikiri nitapoze ile kesho kwa wenzetu na bana tupatia manani, lakini kenye mimi najua ndio kile niko na kuexplique ni kusema hivi, unapasha kujua kama uko sponsor lakini hauko slave master. So ni kusema kama haiko biashara ndio naenda fanya, nilishakwambia vile ujikaze uepuke vile, na mtu mwenye atakuya naye ni mkimbizi kama wengine. Uko na kazi za kufanya. Kazi ya kwanza utafanya, utaenda mpokea ku refugee. We mwenye uko mwa ile group ya watu 5, utaenda kumpokea kwa aeroport. Ukisha mpokea kwa aeroport unamleta. Cha pili unakuwa umeshamtafutia nyumba kwenye ataenda. Ukisha mtafutia nyumba kwenye ataenda, unafanya nini? Unajikaza ukuwe unamtafutia chakula gisi atakujua ajue fasi. Ndio maana nilikuwa nakwambia, sababu wewe na wewe saa zingine unajikuta na wewe hauyue kwenye bana food stamp office na kuwaka. Ndio maana kama unamleta vile, Mungu amesha kusaidia unamfikisha hapa, jukumu yako utamleta kwa ofisi yetu sasa, kushirika yetu sasa, shie ndio tuta apply kwake, lakini wewe ndio utakuwa unamleta.
Shirika. Haina shida.
Sisi hatutashughulika na vyako, ni mtu wako sponsor, wewe ndio sponsor wake, utamubeba kwa appointment zote, utabeba kusiloamu, lakini sie tuta apply, atakuwa kusiloamu. Tunakwambia schedule ya huyu mtu itakuwa hivi na hivi, wewe sasa utabeba pale.
Sawa sawa, nafikiri umeelewesha sana na watu watakwenda kuelewa vizuri zaidi, kwa sababu tumeanza mwanzo mpaka hivi tumefika mwisho. Una jambo gani la kuambia watu la mwishoni kwa ajili tufunge kipindi hichi?
Ya nilitaambia watu kama hii group kuna wengine wataisikia wanaanza kutia wandugu zao pressure, ndio vile mtusaidie, tunasikia ile ma program ziko vya vile. Kweli zile program ziko, lakini mjue kama ni process, na process yenyewe haiko ya tegetege. Na unaweza kuta ndugu yako naye saa zingine haiko mzoefu wa hivi vya mitandao, haiko mzoefu vya vile, na iko nguvu Avingia amo juu ya kazi ya schedule, unaenda jikuta hata shindia vile vya mtandao na iko alipa nyumba. So nilitaka niwaambie ni vitu vya kuchukuliana, na wakati unaviingia amo unapasha kwanza kwenda kuuliza kwanza, ukuwe na uhakika, sababu sikie ingia mu vitu apre pale bikie kuingia mu magoti, unajikuta unapana pesa lakini hawalete ndugu yako, wanaleta refugee mwingine tofauti ya ndugu yako. So vile nayo vinawezekana. So mbele ufanye kitu unapasha kwanza kukua umefanya research mbele ya kukiingia amo. Lakini mimi naweza wapatia encouragement au mimi naweza wapatia courage ya kujijoin ile groupe. Welcome Corps ni program ya mzuri sana, inaweza kusaidia. Lakini kama vile nilikwambia hapa Marekani nako kunahitajika muda. So kama ndugu yako hayajiunga usimtie pressure sana, oh jiunge vya vile au tupendake, anawapenda lakini muda njoo iko vile. Asante.
Tunashukuru sana ndugu yetu Byamungu. Nafikiri usituchoke kukiwa kuna maswali kuhusiana na mada hii tutakujia.